Tembelea TBC alitoa maelekezo kwamba tuwe na channel ya utalii ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kutangaza utalii wetu. Na utalii hapa tunauzungumzia kwa maana ya sio wanyama tu, lakini tunakwenda pia masuala ya kiutamaduni ambayo yanasimamiwa na wizara yangu. Na katika maandalizi tumekuwa na vikao mbalimbali na hatua tuliofikia kwa kweli ni nzuri. Tumepata fedha za kuanza kununua mitambo ile ambayo ndio itaanzisha channel, na tunatarajia kwamba channel hiyo sasa izinduliwe rasmi mwezi Disemba mwaka huu. Tuko kwenye maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunapoanzisha channel hiyo basi kuwe na vipindi ambavyo vitakuwa bora, viwe na mvuto, ili watazamaji wote wa ndani na nje ya nchi waweze kuona vivutio vyetu ili kuja kutembelea, lakini vile vile kujifunza.
Tumekuja hapa Wizara ya Habari kukutana na Katibu Mkuu mwenzetu na timu ambayo imekuwa ikifanya maandalizi ya kuanzisha chano maalum ya TBC ya kutangaza utalii. Hii kazi imekuwa ikifanyika kwa muda sasa, na Dr. Nzuki, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, amekuwa kiungo muhimu sana kati ya wizara yetu na hizi juhudi. Kwa tumekuja kwa pamoja kuungana na wenzetu kwa ajili ya kupata taarifa ya maandalizi yanavyokwenda na kujadiliana na kushauriana namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba tunahitimisha kazi hii vizuri. Tumekubaliana kwamba tutahakikisha kwamba tuna wigo mpana wa utalii, sio kuonyesha wanyama tu. Kuna maeneo ya kale kama aliyoko Kondoa hapa, Mafia na sehemu mbalimbali. Tutapenda vile vile wananchi wajue kwamba mababu zetu, wahenga wetu walifanya nini wakati huo. Hivyo
Matarajio yetu kwamba utalii sasa utachukua sura mpya, badala ya kutumia pesa nyingi sana sisi kutangaza nje ya nchi, tutawekeza hizo pesa sasa kwenye channel yetu hii maalum, kwa sababu sasa itakuwa inaweza kuonekana mpaka nje ya nchi.
Kwanza kuhusiana na channel hii ya utalii, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania kupata vile ambavyo ni vya kwao, lakini na dunia nzima pia kupata nini tunacho Tanzania. Lakini pia kupitia channel hii tunatumaini kwamba tutafungua fursa ya uzalishaji shirikishi ambao utawezesha wadau wetu wa ndani kuongeza taaluma na weledi, na mwisho wa siku tutazalisha kazi ambazo zitakubali duniani. Channel ya utalii itatangaza vitu vingi, lakini itatangaza utalii wetu, utamaduni wetu, lakini na maeneo mahususi ya upigaji picha. Sisi tunasema kwamba Tanzania is a prominent photographic destination. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia channel hii tutapata wapiga picha wengi, watayarishaji wengi, lakini pia Tanzania itajulikana zaidi nje ya nchi kama eneo mahususi la utalii, la upigaji picha na lenye vivutio vya kiutamaduni.